Sisi kama MECIRA tumeguswa sana na hali ambayo inaendelea Dar es Salaam kutokana na upungufu mkubwa wa maji wa kihistoria ambao wengi wetu kwa kweli hatujawahi kuona. Sasa MECIRA tukaamua kuja kufuatilia vyanzo vya maji ambavyo vinalisha mto Ruvu ambao wote tunafahamu Ruvu ndio ambayo inalisha Dar es Salaam nzima pale maji naweza kusema. Sasa tuje kukiona huku maeneo ya huku Morogoro, tumekuja ndani kabisa Ngerengere ndani kufuatilia moja kati ya vyanzo ambavyo ni huu mto Mgeta kama mnavyoona hapa. Hakika tulichokiona tunasema kinakatisha tamaa, kinasikitisha. Tumekuta uharibifu mkubwa ambao unafanywa na binadamu, shughuli zao mbalimbali, haswa zaidi ufugaji holela, makundi na makundi ya ng'ombe ambayo yanakuja kunyweshwa kwenye mto huu hapa. Lakini si hayo tu, tumeshuhudia vile vile uharibifu mkubwa wa ardhi. Yaani ile eneo lilikuwa ni pori kubwa kabisa, lakini leo hii limekuwa jangwa ambalo limepigwa na jua mpaka ardhi imekauka chini. Kwa kweli hali ni mbaya. Sisi kama MECIRA tumeshtushwa sana na tunatoa wito hakika kwa jamii, kwa Tanzania moja mmoja, taasisi mbalimbali, serikali yenyewe kama mdau mkubwa kabisa kwenye hili. Kwa kweli iko haja ya makusudi kabisa ya kila mtu kuchukua nafasi yake. Serikali jitahidi ku enforce, watu wachukuliwe, sheria zizingatiwe, lakini vile vile vijiji na wadau wengine, kwa kweli ifika pahala tusimamishe hili jambo. Na hii ni sehemu moja wapo ndogo kati ya vyanzo ambavyo vinalisha Ruvu. Bado kuna maeneo ya milimani tumeshuhudia kumechomwa, milima yote imekuwa vipara. Inaitwa safu ya milima Uluguru, leo hii imekuwa vipara kabisa kwa kuchomaji na shughuli ambazo kwa kweli zinaathiri mazingira moja kwa moja, ikichagizwa na hii tatizo la kidunia la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunasisitizia sisi kama wana MECIRA tuchukue hatua za haraka na za makusudi sasa hivi. Iko haja ya makusudi sasa, mamlaka zote ambazo zinatoa huduma katika maeneo haya, kwa maana ya kwamba watu wa misitu, watu wa wanyamapori, watu wa mazingira na wadau wote ambao wanashughulika na masuala haya wakae chini kwa pamoja, kila mmoja achukue, afanye nafasi yake na kila mmoja atimize wajibu wake. Lakini zaidi, mwananchi mmoja mmoja lazima tutambue hiki tunachokifanya ni kwa hasara yetu sisi wenyewe na wenyewe na watoto wetu na wajukuu wetu. Hii ni Tanzania yetu. Kwa hiyo kila mmoja atambue wajibu wake kwamba uharibifu wa mazingira unaanzia kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja mpaka kupanda juu. Tunatoa hamasa na tunaendelea kutoa hamasa na tunaendelea kutoa elimu na tunaendelea kuifahamisha umma kwa kadri tunavyoweza kupitia vyombo vya habari na platform nyingine zote. Ujumbe ufike, Watanzania watambue sasa hali inayokwenda haitakuwa nzuri. Tunahitaji rasilimali zetu zitunzwe, rasilimali zetu hizi ni kwa ajili yetu sisi, kesho yetu ni ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo sisi MECIRA tutaendelea kutoa taarifa sahihi kila wakati, na huku tukiendelea kutoa hadhari kadri inavyowezekana, na tutaendelea kuzikumbusha mamlaka husika tukiwemo sisi wenyewe kila wakati kadri inavyowezekana, hatua za haraka madhubuti za kweli na za dhati zichukuliwe sasa. Moja kati ya jambo zuri ni kwamba sheria inayozungumzia masuala ya mazingira ni moja kati ya sheria bora kabisa, sheria nzuri kabisa na sheria ambayo inaheshimiwa sana. Kwa hiyo tuna sheria za kutosha. Ndio maana nikasema kwa upande wa wasimamizi mamlaka sasa ndio wakati wenyewe ku act, ku enforce sasa, kuzitumia zile sheria ambazo tunazo. Sheria zipo nzuri za uhakika kabisa, ndio wakati wake ku enforce sasa. Nasema tena kama mdau mkubwa kwa upande wa serikali, ndio wakati wa ku act, ndio huu hapa sasa hivi. Naam, kama unavyojionea mwenyewe Mtanzania mwenzangu, huu ni moja kati ya mito miwili mikubwa muhimu kwa ajili ya mto Ruvu. Huu ni mto Dutumi. Tunaweza kuangalia mto mwingine unaitwa Mgeta. Sasa hii miwili, Dutumi huu hapa na mwenzake Mgeta, hii ndio roho haswa ya mto Ruvu. Sasa unajionea mwenyewe Dutumi ndio inaishia hivyo. Kiasili huu mto unaishia kule, unaanzia kule mpaka huku. Lakini tazama leo hii kule kote kumeshakuwa pa kawaida kabisa, mto unaenda ukipotea. MECIRA, sisi watetezi wa rasilimali hizi tunasema kitu kimoja kama waandishi wa habari, tunatoa wito kwa wadau wote, ewe Mtanzania, taasisi zote za kiserikali, zisizo za kiserikali, serikali yenyewe, wadau, watetezi, wanahabari wote, bila kuchagua wala kubagua, tusimame kwa pamoja, tutoke, tunyoshe midole, tupige kelele. Jamani, tunapoteza Ruvu, tunapoteza maji, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tunaelekea pabaya. Yote haya yako ndani ya mikono yetu, yote haya yako ndani ya uwezo wetu. Kama nilivyosema, kwa pamoja wote tuunganishe nguvu bila kunyoshana vidole wala kuelekezana wala kulaumiana. Si wakati sahihi. Wakati sahihi ni kuokoa hii hali. Narudia tena, taasisi zote kwa pamoja tuunganishe nguvu, serikali kwa pamoja tuunganishe nguvu, wadau wote kwa pamoja tuunganishe nguvu, tuiokoe Dutumi, tuokoe Tanzania, tuiokoe Ruvu. Hatima yetu iko mikononi mwetu. Chukua hatua sasa hivi.